Kwanza tuendelee kumpongeza Rais Mheshimiwa Dr. Samia kwa fikra hizo. Na hayo mambo yanapopangwa si kwamba anatoa moja kwa moja kwa matakwa yake kwamba mimi nitapata nini. Mimi Dokta namfahamu siku nyingi katika ngazi hizi tokea kabla hata ya kuwa waziri Zanzibar hapa katika wizara mbalimbali mpaka Muungano, namfahamu. Si mtu wa tamaa, ni mtu mwema sana. Kwa hiyo leo hata kwa nafasi yake ambayo alikuwa nayo kabla ya urais, makamo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwake yeye ilikuwa hata angalisema basi, hana tamaa hata kidogo. Na pale ni kwa sababu sheria imemtaka kwamba atuongoze, na sisi kwa sababu tunampenda. Lakini tunaposema kwamba mradi fulani ufanywe, hakutoa tu moja kwa moja. Wataalamu ndio ambao waliofanya stadi mbalimbali na kuona kwamba jambo la muhimu ni kufanya ni hili hapa. Kinachoonekana linakuja lile lile la mwanzo, kwamba unapofanya jambo lolote zuri, watatokezea wengine sekta ambazo ni informal group ambao watapinga, magrupu ambayo hayako katika utaratibu mzuri watapinga. Lakini mtu anapopinga lazima tusiishie hapo, tuone kuna nini. Kiongozi wa nchi ambaye anakupendeni nyinyi analeta maamuzi ambayo mambo hayo si kwamba kafanya yeye, kuna watu waliofanya, kuna wanasheria, kuna viongozi mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Sasa inakuwaje wote hawa walipima vitu vyote mpaka vya kisheria, lakini kwa sababu yeye ndo anaongoza nchi, watu tayari wanaanza kumlalamikia yeye, isipokuwa kuna mambo binafsi watu walioyaficha kwenye nafsi zao, wala si matatizo ya kinchi, maendeleo ya kinchi. Kuna watu, kuna maslahi yao wameyaficha pahala, inawezekana. Na kwa msingi huo sisi tunayaona kwamba maamuzi ya uwekezaji katika bandari na maeneo mengine ni uwekezaji wa msingi, na kama hawa wanaopinga wataacha madai yao haya, basi Tanzania baada ya muda mdogo tutakuwa tuko juu sana, tuko juu sana. Mimi nawashauri sana hawa ambao wanaopinga, hebu waachane na upinzani wao huu ambao haujakaa vizuri katika suala la kuiendeleza nchi yetu ya Tanzania.